Yes, bwana, inakuwaje, mambo vipi? Tizo Media, Tizo leo kimbia nambari moja as always bwana Mombasani. Tuko bwana Nyali huku 10 Street au sio bwana, though kwenye show The Unplug ama burudani Unplug. Bwana, ndani ni kata sio mwanangu fulani anaitwa MC Hypeman Salim. Bwana, jamaa amepambania sana hii kitu, lakini as we speak sasa mazee, mbele yangu hapa niko na bwana one of my bosses, watu ambao wamesupport Tizo Media ikianza mpaka sasa hii. Naongea Daudi Anguka ambaye ni mtu ambaye kwa sana supportive kwa anything ambayo inahusiana na creative, be it music, everything ambayo ni creative, jamaa utamkosa, yuko pale pale. Inakuwaje mwana?
Niko poa bro.
Uko fiti kabisa.
Kabisa.
Au sio? Bwana, hivi niseme tu Daudi, huu ni wito ama nini? Maana kila kule event yote ambayo inahusiana na mambo ya creative lazima utakupata. Ni wito ama nini?
Because I'm a creative, so na support kitu yote ambayo inaitwa entertainment. Entertainment ni mimi. So ikija music, ikija film, kitu yote tu ambayo ni entertainment, hiyo ndo life nimekuwa nikiishi. Yeah.
Au sio bwana? Leo tuko hapa kwa ajili ya nini?
Leo kuna Burudani Festival and nimeona ni kitu kipya inaanza na ndugu yangu Hype Salem alikuwa amenialika, na ukiona mtu amekufuata mpaka ofisini akakualika, kitu tunaweza fanya kubwa sisi ni kumpa support. Na leo nimekuja kuona kitu ambayo anafanya, na hii ni kitu big ambayo inaanza in the next few days, not even months. Burudani Festival itakuwa kitu kubwa sana cause unaona inaleta youths pamoja, inaleta, ukiangalia in terms of age bracket, kila mtu ako hapa, na ndio ujue kuwa entertainment haina age limit, mpaka mtu wa 80 years anakuja anaburudika. Na nimeona leo kitu important sana, nimeweza kusikia zile music za Coast zikidominate. That is what we've been lacking in this industry, so tuendelee kupush na sisi tutasupport zaidi.
Au sio bwana?
Yeah.
Sawa, kabla tuende mbali pia nimetaka kuongelea issue ya inaitwa ni task force ya music ambayo ama niseme ni creative board ambayo ni kitu ambacho tumekilia sana muda mrefu, na ndani hata mwaka jana tumekuwa na mikutano mingi sana Swahili Pot pale na maybe sehemu tofauti tofauti. Sasa as we speak, juzi naona ni kitu ambacho kimekuwa initiated na governor na akakipera mikononi, mmoja wao ni Daudi Anguka. Labda unaweza kuzungumziaje ile swala la creative board as we speak sasa?
Ile saizi ni creative task force ambao tuko team of around 8 members na tunakuja pamoja kuweza kumake sure kuwa tunatoa ideas ambazo zitaweza kusaidia kutengeneza creative board. Kwa saizi tumekuwa na meeting ya kwanza, tunangojea meeting ya pili. So tuseme watu wangoje tuone nini ambayo itatokezea baada ya hizi meeting, na tunaomba tu support iwe kubwa zaidi ndo tuweze kuendelea na hii kitu. Yeah.
Kwa sababu as we speak sasa nadhani hamjakuwa na ule labda tuseme ni official meeting kwamba ama press kwamba ndio mwalimu mje tu mbele ya watu kwamba muiongelee nyinyi wenyewe, labda maybe ni kwa sababu haijakuwa tayari ama.
No, mpaka tujipange ndo tuje kwa watu. Kumbuka tunakuja kwa creatives. Creatives ni watu ambao wana maswali. Kila mtu ana swali lake na anataka jibu. So sasa hizi kitu tunafanya ni kuwa tuna discuss, tunakuja na ideas, then tutaenda kwa watu wetu ambao ni public participation, na kila mtu tutaweza kumpatia chance ya kuweza kuleta idea na tukusanya idea zote ndo tupelekee governor. Yeah.
Labda maybe swali tu la tuseme tu la kizushi ama la kuuliza tu, maybe hii creative board by the itakuwa ina control mpaka maudhui ya muziki unaotolewa ama maybe chochote ambacho kinafanyika ndani ya creative itakuwa kinakuwa controlled na hii board ama labda itakuwa inasimamia nini?
No, creative board ni kuweza ku create tu creative industry grow. Mambo ya licensing, mambo ya classification, it is not part of creative board. Lazima tukumbuke tuko na nationals rules ambazo zina govern creative board. Hiyo kwanza, anything ya county inakuwa surpassed na anything ambayo ni national. So whatever we are doing lazima pia tu control in terms of discipline, but yetu si kuclassify wala kutoa license, ni kuweza ku make sure kuwa tunafanya workshop za kuweza kufundisha wasanii wana understand the business part of it. Na business kitu ya kwanza nini kwa msanii? Discipline. Yeah.
Bwana sasa, apart from that tuongelee kidogo Anguka. Wajua nimekuwa na unafanya vitu vingi sana. Nikasikia fununu kwamba huenda Anguka akaingia kwa siasa 2027, tumekuwa na mitaa mitaa ya huko. Hivi Anguka unapania kuwa mwanasiasa?
Siasa ni entertainment. Ikifika hiyo muda pia nitaingia entertainment. Yeah, na entertainment yake, kumbuka unaenda kwa wananchi kuwa entertain positively.
Entertainment haimishi kudance tu. Kuweza kuunderstand community ni kitu ambacho nimekuwa kufanya, kuweza kujua nini mabadiliko gani unaweza kuleta, na muda ikifika, sijasema nasimama. Muda ikifika kama nitaamua nasimama, Anguka atasimama. Yeah.
Sawa, baada ya Mkasi.
Ah, mambo mengi sana. Project mpya inakuja ya Showmax soon. Then big projects. We have projects ya East Africa inakuja soon, ndo tunapangia. So mambo inakuja, tuko sinema. Sinema ni sisi mpaka tuzeeke.
Au sio bwana?
Yeah, so sinema lazima itambe.
Kabla ya juzi tulikuwa na one of our, bwana, our very own, naongelea journalist mkubwa sana, naongelea Almado. Labda nini kitu kinaendelea kweli kati na Almado?
Yeah, ni watu wa CNN nilikuwa na interview nao na soon itatokezea kwa ajili wameona kazi ambayo tunafanya Mombasa, na wajua hiyo ni worldwide ninio news. So tuwashukuru tukiweza kutambulika mpaka kwa medias kubwa, yamaanisha we are doing a good job.
Naam.
Not Daudi Anguka but as Mombasa.
Au sio bwana?
Yeah.
Neno moja kwa wasanii wa Mombasa.
We jamaa, watu wazidi kuentertain watu, but to entertain positively, watu waweze kuenjoy na mjue kila siku watu wanataka, kama ni musicians more music, kama ni filmmakers more films, entertainer yoyote make sure kuwa kazi yako kila siku inaonekana. Hiyo ndio kitu ita make industry yetu grow, na hiyo ndio kitu ambayo italeta business kwa industry yetu.
Au sio bwana?
Yeah.
Bwana, sema tuwashukuru, asante sana kwa muda wako bosi wangu.
Pamoja bro, pamoja bro.
Naona sitaki kukuchosha sana, au sio bwana?
Safi, acha nikimbie.
Usiku mwema bwana.